Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, jina langu ni Yasini Ngitu na kubwa nayokuletea muda huu ni story kutoka mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Kesi ya dawa za kulevya ya Shamimu Mwasha pamoja na mume wake Abdu Msembo, upelelezi haujakamilika. Kama unavyokumbuka, wiki mbili zilizopita mwanadada huyu ambaye ni blogger pamoja na anafanya issue za fashion pamoja na mume wake ambao ni mfanyabiashara walikamatwa wakiwa nyumbani kwao Mbezi jijini Dar es Salaam wakituhumiwa kukutwa na madawa ya kulevya aina ya heroin gramu 232.70. Na leo siku ya Jumatatu tarehe 27 mwezi wa tano kesi yao ilitajwa katika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam na wakili wa serikali Wankyo Saimon mbele ya hakimu mkazi mwandamizi mfawidhi wa mahakama hiyo Kelvin Mhina alidai kuwa kesi hiyo ilikuja kwa ajili ya kutajwa ila upelelezi haujakamilika, hivyo wanaomba tarehe nyingine ya kutajwa. Naye wakili wa utetezi Charles Kisoka alidai kuwa kesi hiyo haina dhamana, wanaomba upande wa mashtaka kuharakisha upelelezi. Hata hivyo, baada ya kauli hiyo, wakili wa serikali Simon ameyasikia maombi ya upande wa utetezi, hivyo watajitahidi kuwahimiza wenzao kuharakisha upelelezi na wanategemea tarehe nyingine ya kutajwa watatoa mrejesho wa kile kinachoendelea. Baada ya maelezo hayo, hakimu Mhina ameahirisha kesi hiyo hadi Juni mwaka huu.